Good morning, karibu ndani ya AyoTV pamoja na millardayo.com. Leo ni Januari 25, 2020. Habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania ndizo ambazo zinakujia muda huu hapa, na ninaanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. JPM ahofia kung'olewa urais, mikakati ya wapinzani ya mtisha, awataka wana CCM wasibweteke. Profesa Kabudi atoboa siri ya kunusurika, lakini mtendaji mbaroni kwa kumpa mimba bintie. Shahidi aeleza polisi walivyompora pesa, lakini Mo ateta na rais wa Ufaransa. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Tanzania Daima linasema Simba kisasi kwa Mwadui FC zinaumana leo kombe la shirikisho. Mbelgiji Yanga Feitoto ruksa Nchimbi hapana. Meya Kigoma Ujiji ataka Samatta apewe barabara. Ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru linatuambia mabilioni sasa kumiminika mkataba wa uchimbaji madini. Ni habari huo, lakini Magufuli afichua siri kutumbua vigogo. Katika upande wa habari za michezo, gazeti la Uhuru linatuambia beki awasha moto Yanga, Nchimbi Feitoto wazua jambo, Samatta aanza mavitus Aston Villa, Simba Mwadui ni kisasi. Hiyo ni leo. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema Wizara ya Mambo ya Ndani kaa la moto, miaka minne mawaziri wanne. Magufuli yaagiza makinikia bandarini daa kupigwa bei. KCMC yajitosa upandikizaji mbegu za uzazi. CCM yashtukia mchezo, mbinu za kificho wapinzani uchaguzi. Katika upande wa habari za michezo, Simba yaishtua dunia, Baka Real zaongoza. Emer nao aona kitu Yanga na Prison. Gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, Magufuli aionya CCM, upinzani umebadilika. Mikataba 9 ya Tanzania na Bariki hapa, lakini Simba Mwadui mechi ya kisasi. Mfanyakazi benki ya Isabel akutwa amefariki Ureno. Sheikh Ponda Kangi Lugola amechelewa kutumbuliwa. Ni gazeti la Mwananchi. Katika upande wa habari za michezo, Simba Mwadui mechi ya kisasi, lakini Polisi Tanzania macho yote ligi kuu. Mwakinyo asaka ubingwa WBF UBO. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania linatuambia kuelekea uchaguzi 2020, JPM aionya CCM dhidi ya wapinzani, asema wale wa zamani si wa sasa. Mikataba serikali Barrick sasa rasmi, JPM aeleza safari ilivyokuwa ngumu. Kashfa tatu kubwa zilizong'oa mawaziri, kwa kuna picha ya waziri Lugola. Polisi watofautiana na DC Sabaya kuhujumiwa miundombinu ya reli. Katika upande wa habari za michezo anatuambia hii ndiyo Aston Villa ya Mbwana Samatta. Simba Mwadui kisasi cha tawala. Ale Ali agoma kuondoka Yanga. Kocha Man United yuko salama. Gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo linatuambia ni ushindi mkubwa, Tanzania yaandika historia ya madini, makinikia yatafutiwa wateja. Tanzania yavuna shilingi bilioni 335 za miraba, lakini JPM fedha za matajiri basi CCM. BAKWATA yaonya uharibifu wa mchakato wa uchaguzi. Ni gazeti la Habari Leo. Ni kisasi Simba na Mwadui leo, upande wa habari za michezo gazeti hili. Lakini under 17 kuikabili Burundi ugenini leo. Mkwasa akubali kiwango cha Morrison Molinga. Ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwanaspoti, kabla sijaingia gazeti la Risasi, linatuambia baada ya kutua Aston Villa, Samatta hii sasa sifa, ushuhuda mzito wawekwa wazi. Nyota Yanga abaniwa Misri, aitwa Sweden. Morrison awapa Yanga jeuri 8. Vita ya buti la dhahabu, Aubameyang, Vardy, bila kusahau Aguero kule ligi kuu ya Uingereza. Ni gazeti la Mwanaspoti hili. Nikiachana gazeti la Mwanaspoti nashika gazeti la Risasi. Natuambia Askofu Ruwaichi afunguka ulaji sadaka kanisani. Ni baada ya tuhuma kuzagaa akutana na waandishi wa habari. Tanasha kuwakutanisha Diamond na Harmonize. Lakini katika ukurasa wa nyuma, simulizi aliyemchinja shemeji inatisha. Anti ushosti Wema Batuli au ni uso wa Malulu amtabiria kifo, awatabiria kifo wote wanaomchukia. Gazeti la Risasi hilo. Ndivyo ambavyo nimehitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo.